Bwana, jana Kidimbwi palikuwa pamoto sana. Yani Kidimbwi unaambiwa palikuwa hapatoshi, na kama hujui nikwambie, Kidimbwi inamilikiwa na baadhi ya watu wahusika wa Wasafi, na ndio maana shughuli zao nyingi sana wamekuwa wakizifanyia pale Kidimbwi. Ni Babu Tale ama ni Sallam SK, kati ya wawili ama wote wako na share pale Kidimbwi, na ndio maana inakuwa ni easy wao kuweza kwenda kufanya shughuli zao pale. So leo tunaangazia wale watu ambao kama kawaida yao wao ni kuharibu tu katika suala zima la mionekano inapokuja suala la shughuli. Jana ilikuwa ni shughuli ya Mbosso, Mbosso Khan, ambapo alikuwa anazindua kama sio EP basi ni album. Kwa hiyo Masha Love aliweza kuwapia pale, na hivi ndivyo alivyovaa kama ambavyo mnaweza mkamuona. Leo amevaa wigi, maana tushazoea kumuona Masha Love akiwa hana wigi, amenyoa nywele zake na bado anapendeza. Uzuri ni kwamba hata asipokuwa na wigi Masha huaga anapendeza tu, lakini jana aliamua kuweka wigi, na uzuri ni kwamba hiyo wigi ilimpendeza Masha Love. Kuna page jamani ukiingia. So Masha aliamua tu kupendeza mwenyewe, lakini sasa hiki kinjunga hiki alichokivaa, yani Masha kiukweli kutokana na hali yake ya umbile lake alitakiwa awe anajiangalia sana katika swala zima la kuvaa, lakini yeye amekuwa anajizima data mpaka kwenye muonekano. Lakini sio Masha peke yake aliyezingua na kuharibu katika hii shughuli. Mwangalie tu hata mtangazaji mwenyewe. Unajua hizi mambo za red carpet tulikuwa tushazoea kumuona Alia, na alikuwa anapendeza. Nyie Alia alikuwa anajua kujipangilia. Sijui labda kama alikuwa na designer. Lakini kwa upande wa dada yetu Amigirl ametuangusha mno katika swala zima la mavazi ya red carpet katika hii shughuli ya Mbosso Khan, na hawa wawili wote ambao unaona hapa ni wamezingua mpaka wamezingua tena. Amigirl ni mtu ambaye waga sometimes anapendeza, lakini sometimes akiamua, hey, vitu anavyovivaa hata havielezeki. Okay, tujaribu kupita kwenye ukurasa wake sasa ili tuweze kumuona na tujiulize, je, ni kila siku ndo anaonekanaga vile? Angalia hapa jinsi alivyopendeza. Yaani amevaa officially na bado anaonekana mcute, lakini sasa jana sijui kilimkuta kitu gani. Kuna dress codes ambazo Amigirl akivaa anaonekana vizuri sana, yani ukianzia hizo za kiofisi, ukija hata nguo zake nyingine, akivaa anapendeza bwana. Lakini sasa ghafla tunaona ameanza kuwa anavaa vitu vya hovyo, na ijapokuwa watu wanakuwa wanatoa maoni yao juu ya muonekano wa Amigirl kwamba shape yake naye pia haimruhusu sana kuvaa baadhi ya nguo, lakini uzuri ni kwamba mwenyewe anajiamini na anajiachia tu vile ambavyo anaona yeye ni sawa, kwa sababu haya maisha bana, ukikaa unasikiliza watu, utachelewa sana kufanya mambo yako. Kwa hiyo Amigirl sometimes amekuwa akipendeza sana kama ambavyo unaweza ukaona hapo, yani kama mheshimiwa fulani hivi, lakini wakati mwingine ndio hivyo tena, mashetani yanapanda tena, anatuchanganyia habari, mambo yanakuwa ni mengi. Lakini pia tunaamini kwamba mtu mwenye shughuli yake ndio anatakiwa apendeze pengine kuliko wageni waalikwa. Lakini ukiangalia vazi ambalo amelivaa Mbosso, jamani, huyu designer wa leo, jamani, hata wakisema hiyo pensi jinsi ambavyo imechanwa huko chini imekuwa kileta mtafaruku kweli kweli, kwa sababu anaonekana amevaa vitu ambavyo havieleweki. Of course mwenyewe alitakiwa awe na muonekano mzuri kwa sababu yeye ndo bwana harusi wa siku, lakini sasa cha ajabu anaonekana amevaa kituko kweli kweli. Diamond, Diamond, Diamond. Diamond anaonekana yuko vizuri tu, japokuwa naye pia alivaa sare na Mbosso, lakini sasa yeye ameweza kupangilia vizuri hapo chini. Yaani suruali yake japo ni bwanga lakini ni nzuri. Umeona mambo anayoyapenda Lushai nayo? Yaani anatembea beside Diamond nini, ndio vitu ambavyo anavitaka, na ndio maana imekuwa ni easy kuweza kumshawishi Haji Manara yeye kuweza kwenda naye kwenye hii event. Mnamuona Rushaina ili aweze kukaa karibu na watu wakubwa wakubwa, maana angepata wapi saa ngapi opportunity ya kumsogelea Diamond Platnumz kama hivi. Na pia watu wamemuonya Haji Manara kumweka karibu huyu mwanamke wake na Diamond, kwa sababu Diamond hajaligi bwana yeye, ukimsogezea anachapa tu anapita. Kwa hiyo Mbosso amezingua, Diamond amejitahidi kupendeza, Haji Manara amependeza, lakini hawa wengine jamani, hebu tuangaliage tunakoenda. Mwingine aliyezua heka heka kwenye mitandao ya kijamii ni Hamisa Mobetto. Yaani hapa amepigwa picha bila kujiandaa, akiwa zake yuko busy tu na maisha yake, lakini sasa hiko kinjunga alichokivaa hapo kifuani ndio kimeleta mtafaruku. Lakini pia sura yake ikatokea vibaya. Alafu bahati mbaya sana ukipigwa picha bana, watu wanaposti tu, yani hata hawakuediti. Wakati mwenyewe ukijisnap utajiediti, utapunguza hiki, utafanya hivi, lakini kwa upande wa Hamisa ametolewa kama alivyo, na kwa mara ya kwanza watu wamekuwa hawamuelewi. Comments zimekuwa very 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 negative. Kwa hiyo hii imekuwa ni mbaya sana kwake na watu wameona ni jinsi gani ambavyo hajapendeza. Okay.
Hey, turudi sasa kwa Bi Rushaynah kwa sababu tumemwona akiwa anaingia na hebu tuone basi Rushaynah alivaa nini. Of course alikaa meza moja na kina Diamond Platnumz na natafuta kuona picha hii hapa. So Rushaynah aliweza kuvaa hivyo ambavyo mnaona, na ni vazi ambalo linaonekana limemtoa vibaya sana kuanzia juu mpaka chini. Kwanza limeacha wazi sana mwili wake akiwa amesahau kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu, lakini pia hata kwa juu lilivyokaa sijalielewa binafsi. Hebu liangalieni vizuri afu mniambie, nyinyi mmeelewa kitu kweli? Kwa watu jana walivaa crazy, yani kiukweli hawajapendeza kabisa. Aliyependeza at least Haji Manara hapa, lakini hao wengine wameshavaa kila kitu labda. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kutafuta fashion mpya maybe. At least Diamond Platnumz alivaa vizuri, alipendeza mwenyewe. Sasa sijajua Mbosso alikwama wapi. Okay. Nyinyi mnaelewa kwamba Diamond ni mzee wa mabuga eh? Sasa hili ndo buga ambalo jana aliamua kulivaa. Sema mimi namkubali hivyo hivyo kwa sababu naona anafuata nyayo za Zuchu. Maana ni mambo ya Zuchu haya. Inawezekana Zuchu tayari ashamshawishi aweze kuwa anavaa namna hiyo, labda ndio anaona namna nzuri ya yeye kuweza kupendeza. H Baba huyo hapa, yeye alitupia zake mtupio wake mmoja tu kama huo hapo wa Kinyamwezi, hajataka mambo mengi, lakini pia alipendeza. Watu walipendeza bana. Lakini dada yangu Mashalavu hapa inabidi abadilishe kidogo dress code, awage anavaa nyingine ili tuweze kuona huenda akapendeza. Watu walikuwa ni wengi na kila mtu aliweza kuvaa vile alivyoona yeye anaweza akapendeza. Pisi kali zilikuwepo, hizi pisi zisizojulikana zilikuwepo pia. Mambo yalikuwa ni mengi bwana, sherehe ilikuwa ni kubwa bwana, kila mtu alitokelezea vile aliona yeye yuko bomba. Esma ndo huyo hapo, yeye alivaa zake hivyo vizuri tu simple, lakini Juma Lokole Juma sijui amekumbwa na nini, kwa sababu siku hizi amekuwa akivaa sana vimini, yani hivyo vipensi vifupi vifupi hivyo ndo vimekuwa nyumbani kwake. So hii imekuwa ikizua maswali kwamba Juma inakuaje, mbona vimini vimezidi bwana mzee baba? Lakini mguu wa kuvalia kimini pia anao. Of course mguu wa kuvalia kipensi kifupi kibukta anao. Pengine hiyo ndo maana anapata jeuri, kwa sababu wewe imagine Juma Lokole mwanaume lakini ana guu nene kama la Esma Platnumz, afu laini sasa. Maana tushaanza kuona miguu ya kiume ikiwaga ni ile miguu ambayo imekomaa komaa, lakini Juma ameua. Lakini pia tuna RJ the DJ Romy Jones, samanini kwa hiyo video. Wow, inaumiza macho. Kaka. Tuitoe tu. Lakini Romy Jones unaona hapo amevaa zake simple na amependeza vizuri sana. Sijajua wengine wamekwama wapi. Lakini pia Romy Jones kuna vazi ambalo aliweza kulivaa. Hili vazi tumezoea kuliona kanisani, lakini cha ajabu tumekuja kulikuta kidimbwi.
Kama unamwamini Mungu na unaamini siku moja utatoboa. Kama unamwamini Mungu na utaamini unatoboa siku moja. Let me see your hands right now. I watch it. Watch it. Watch it.
Kwa kifupi, Romy Jones ameamua kuhubiri. Safi kabisa. Unawakusanya watu wanaotaka kwenda njia ya uovuni, upotevuni, afu ghafla unawaletea neno la Mungu. Hapo bwana hata Mungu atakubariki bwana. Kwani asikubariki? Safi Romy Jones, na mimi sina la ziada na tukutane tena next time. Bye bye.